Kwenda. Naomba unisikilize anti yangu, huwezi kwenda.
Anti, wameniulia kakaangu.
Please. Naomba ujikaze. Sawa. Sawa. Sawa Aisha, tumshukuru Mungu. Sawa. Usijali anti yangu. Jikaze.
Bado na kiu sana cha kulipiza kisasi babangu, lakini na imani ipo siku tu nitatimiza baba. I promise baba, ipo siku nitalipiza tu kisasi.
Una shida gani wewe?
Hujui ulichokifanya au? Hujui kama James ni mchumba wa mtu? Sasa nakupa onyo. Kuta unaendelea na huo upuuzi wako.
Sasa jamani, mi nafikiri tupange mipango ya harusi haraka sana. Manake siku zinaenda.
Ni kweli kabisa. Hata mimi nilikuwa nikifikiria hilo hilo.
Ndio. Maana hawa vijana watakaa mpaka lini eti baba?
Ndio baba.
Usije ukajaribu kuniambia tena mambo ya kipumbavu. Nyamaza mpumbavu. Umefanya mpaka mtoto wako amepoteza maisha. Kwa kijinga, sio? Sitaki ujinga wenu.
Aisha, utakuwa hivyo mpaka lini? Hebu jaribu kula japo kidogo tu. Sawa mama? Kumbuka kwamba kuna maisha baada ya kifo.
Auntie, naumia. Babangu mwili wake sijauona. Na kaka pia.
Najua vile unavyojisikia. Basi jitahidi japo kidogo tu ule. Sawa? Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na turuhusu maisha mengine yaendelee. Please.
Auntie, mamangu kwa hospitali. Sijui ataamka lini. Naumia.
Okay. Basi naomba kidogo tu basi ule chakula. Sawa? Yaya.
Abeda.
Mwandalie Aisha chakula, mtengenezee na juisi kidogo.
Sawa.
Okay.
Natoka mara moja.
Twende wote.
Pumzika, si unajua huku sio kuzuri. Sawa, twende.
Baba yule mimi namjua, hawezi kukubali.
Sasa tufanyeje?
Nina mpango. Nenda naye ndani.